Kanisa ambalo limesimamia ibada hii ya ndugu yangu, rafiki yangu Hesbon, Mai Sofia, Mulamwah, family na waombolezaji wote, sisi wote tukiwa marehemu watarajiwa, hamjambo. Hebu tupige tu mkono wa Hesbon kwa sababu nasema buriani Wekola. Si tujaribu tu, walinifundisha Kiswahili kidogo, wakisema mtu akienda unasema kwa neno moja buriani. Salimia tu mwenzako na useme buriani Hesbon. Kwanza kabisa najua hatuna wakati. Kwanza kabisa ningependa kusimama hapa kutoa rambirambi zangu za dhati kabisa. Hesbon tumezaliwa na yeye, tumecheza na yeye, tumeogelea mto Khalaba pamoja. Tushafanya vitu vingi sana pamoja. Nilipokea kifo chake kwa huzuni mkuu, lakini wao wanasema ya kwamba mipango ya Mwenyezi Mungu huwezi sahihisha, haina kona. Unasema tu Mwenyezi Mungu yametokea namna hiyo, mkubalie pale ambapo wewe mwenyewe ulimpangia aje, umngojee hapo. Ningependa kusema hivi, jamii ya Red Cross, asanteni, asanteni, asanteni sana kwa heshima ambayo mmepea ndugu yetu, kijana yetu, na umoja huu ambao umeonyesha. Mimi nikisimama hapa, Hesbon ndiye alinifanya mimi nikakuwa life member wa Red Cross. Hesbon nakumbuka vizuri sana, nikumbuka siku hiyo naweza lia hata machozi. Wakati shule ya msingi ya Musikoma wanafunzi walipigwa na radi, Hesbon alikimbia, akimbia, akafanya kazi pamoja na Red Cross nzima. Cha ajabu ni kwamba vile tulisema wataweka lightning arresters kwa hiyo shule, bado hazijawekwa. Tunaomba tu wale ambao wanatakana kutekeleza hiyo kazi, tafadhali, kwa heshima ya Hesbon, tafadhali mtimize huo wajibu. Nataka kuwaomba pia sisi wote tukiwa hapa tuweze kujiunga na Red Cross. Tumepewa hapa wasifu wa Hesbon kuwa mshahara wake wote alikuwa anapata shilingi 10,000, lakini kitita cha pesa cha mshahara wake alikuwa akijitolea kupea wale volunteers wa Red Cross. Daktari Mahamud na Dr. Amin, kuanzia pia mwezi huu mimi pia nitakuwa natoa fraction of my small pay kuhakikisha kwamba tunasaidia Red Cross, kwa sababu sisi wote lazima tutumakie humanity. Kitu cha nne, alisema tusiongee siasa hapa, na hatutaongea siasa, na father yuko nyuma, father yuko nyuma. Mimi nataka kusema namna hii, mheshimiwa alikuwa hapa na akasema tusiongee siasa, na tulikaa na Hesbon miaka mingi sana na tulipiga siasa mingi sana. Mimi nataka kueleza kwa heshima ya Hesbon anavyoenda akifuata ndugu yetu Peter, ndugu yetu Charles. Mimi nataka kueleza Hesbon kuwa yale maneno ambayo tuliongea juu ya maneno ya uongozi wa Kanduyi, tutaamka, tutaendelea na hiyo safari na tutahakikisha ya kwamba tutatimiza. Mimi nataka kuelezea watu hapa katika haya matanga ya Hesbon kuwa tutakuja. Ile safari tulianza mwaka wa 2007 ikaangukia njiani. Tutaamka, tutatembea kwa makanisa, tutatembea kwa vikundi vyenyu, tutatembea huko nyumbani kokote kule kuhakikisha kwamba sakuonyeza kwamba leo anano kuloma bunano bongene tawe. Lazima tubadilishe uongozi, tuhakikishe ya kwamba tukuwe na uongozi mzuri katika Kanduyi constituency, na tutaanzia team change Kanduyi 2017. Mimi najua sisi wote tulio hapa kila mtu atakufa. Ama nani atakufa? Nani atakufa? Sisi wote tutakufa. Na ikiwa unajua wewe utakufa, mimi najua mimi pia nitakufa. Tuweze kusimama pamoja kwa sababu wametuachia watoto 10 hapa. Mimi nilifurahi sana wakati ndugu yangu Morris alisema wataanzisha ile foundation ya kuhakikisha kwamba watoto wa Hesbon wanapata elimu inayofaa. Na mimi nataka kuwasihi tu sisi tuungane na Red Cross na sisi wote ambao tuko hapa.
Ikiwa unaamini utakufa na ikiwa unaamini ya kwamba watoto wa Hesbon lazima waende shule, uweze kuja tu hapa tuweze kutoa kitu kidogo ya kuhakikisha kwamba watoto wa Hesbon tunaanza safari hiyo ambayo tunaanzisha, wao pia waweze kusoma, waweze kuwa watu wa muhimu katika jamii kuanzia leo, kwa sababu najua tukiongea hapa tutaondoka na tutaenda sisi wote, lakini familia itabaki hapa. Lakini kudhihirisha huo upendo wetu, kama tunaweza kuja tu hapa, najua waheshimiwa wamekuwa hapa, watu wengi wengine wengi hatujakuwa hapa, tuweze kukuja hapa tutoe kitu kidogo tu. Nimeomba Father,